Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakao wafanyia leo hii, kwa maana
Hao Wamisri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Oh, haleluya! Mshangilie Yehova. Amina. Bwana anakwenda kukupigania leo. Ni siku nyingine ya kupiganiwa na Bwana. Sema ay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 a. Ni siku nyingine ya kupiganiwa na Yehova, yeye aliye Bwana wa vita. Fungua pamoja nami na tusome wote kutoka katika kitabu cha Nabii Isaya, Nabii Isaya sura ya 53 na mstari ule wa 3. Isaya 53 mstari mmoja tu, mstari ule wa 3, ndipo neno linalotoka mbingu za mbingu limeandikwa hapo kwa ajili yako siku hii ya leo. Hebu sema roho ya kukataliwa.
Ya kukataliwa.
Rudia, roho ya kukataliwa.
Roho ya kukataliwa.
Sema kwa jina la Yesu, ninakufunga kwa damu ya mwana-kondoo.
Kwa jina la Yesu ninakufunga kwa damu ya mwana-kondoo.
Ninakufunga.
Ninakufunga.
Now say it in English. Say it in English.
Oh, hallelujah. Kwa Kiingereza sasa.
You spirit, spirit of rejection, the spirit of rejection, I bind you. I bind you in the name of Jesus Christ. Sema, I rebuke you. I rebuke you by the power, by the power of the blood of Jesus Christ. Oh, hallelujah.
Amen.
Amina. Umefika Isaya 53 mstari wa 3.
Ndio. Ndio.
Neno la Mungu
Linasema,
alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao, alidharauliwa, wala hatukumhesabu kuwa kitu.
omba pamoja nami.
Mungu uliye hai, katika jina la Yesu ninaomba kusimama patakatifu pa mbinguni pamoja na mwanamke huyu, pamoja na mwanaume huyu, pamoja na binti huyu. Ni siku nyingine, siku ya maajabu katika ulimwengu wa roho. Ni siku nyingine, siku ya vita katika ulimwengu wa roho. Ni siku nyingine, siku ya ukombozi katika ulimwengu wa roho. Ni siku nyingine ya kufingirisha jua katika ulimwengu wa roho. Ni siku nyingine ya kufutwa kila neno, ya kufutwa kila tamko lililowekwa kuzimu, lililowekwa na ibilisi aitwaye Shetani. Sema na watu wako, niko tayari ni kinywa chako. Nena na watu wako, niko tayari ni chombo chako. Wako wapi wale malaika? Ninakushukuru Yehova, maana ninawaona wale wanaowatumikia watakaorithi uzima wa milele. Wewe ulikataliwa, ulikuja kwao Yesu, lakini wale uliokuja kwao wao wakakukaribisha. Mungu wa miungu ndilo jina lako. Ninasimama patakatifu pa mbinguni kinyume na kila roho ya kukataliwa katika maisha ya watu wako uliowanunua kwa damu yako. Siku hii ya leo, kwa jina la Yesu, wakasimame patakatifu pa mbinguni, usikie sauti zao kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo. Okoa, ponya, fungua, Waachilie kwa jina la Yesu Kristo.
Shangilie Bwana kwa makofi. Oh, hallelujah. Unaweza kukaa. You may be seated. Hallelujah.
Neno la Mungu linasema, Isaya akiandika miaka 700 kabla ya kuzaliwa Yesu Kristo, katika maono alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu mwenye huzuni nyingi. Alimuona mtu mwenye huzuni nyingi, mtu mwenye sikitiko, na mtu ambaye watu huficha nyuso zao, mtu aliyedharauliwa, mtu ambaye hakuonekana ya kwamba si kitu, hakuonekana ya kwamba ni kitu. Ninajua umekataliwa. Yupo aliyekataliwa katika maisha yake. Ninasema na wewe, ninajua umewahi kukataliwa. Ninajua umewahi kusikia mtu aliyekataliwa, na umewahi kumwona mtu aliyekataliwa. Biblia inasema mtu aliyekataliwa ni mtu mwenye huzuni nyingi. Mtu aliyekataliwa ni mtu mwenye masikitiko. Mtu aliyekataliwa anaonekana si kitu, anaonekana hana thamani, anaonekana hawezi kubadili kitu. Ninasema na mtu mmoja ambaye atakwenda kubadili maisha yake, na wale ambao wanadhani si kitu, waliomdharau na kumtupa na kumkataa katika ndoa, katika familia, katika ukoo, katika kazi, katika biashara, kwa damu ya mwana kondoo. Inawezekana umekataliwa kazini kwako, kila unachokifanya sio chema, kila unachokifanya umekosea. Inawezekana umekataliwa, na mtu akikataliwa ni maisha yake. Alikuja mchumba wa kwanza, baada ya muda ukipiga simu amehamia mtandao mwingine. Ukipata namba hiyo, alikuwa Halotel, wanakuambia siku hizi ana namba mpya ya Tigo. Sikiliza nikwambie, neno la Mungu linasema Bwana akamwambia Samuel, utamlilia lini mtu niliyemkataa? Mpaka lini utamlilia Sauli? Nimekwisha kumkataa. Sikiliza nikwambie, acha wakukatae. Yupo aliyekukataa kwa sababu Bwana alitaka kumutenga na wewe. Akamwambia Samueli, nimemuona Daudi mtu anayopendeza moyo wangu, yeye atakayetimiza kila kusudi nililoweka ndani yako. Aliyekukataa hatatimiza kusudi la Bwana katika maisha yako. Usilie, usihuzunike, yeye anamtuma. Yuko mtu aliyemweka tayari kwa ajili yako, atakaye kuona una thamani, atakaye kuona una meremeta, atakaye kuona ni mzuri, yeye atakayenena yaliyo mema katika maisha yako.
Oh, hallelujah.
Kukataliwa ni roho. Inawezekana baba yako alikataliwa, inawezekana babu yako alikataliwa. The spirit of rejection itaendelea katika maisha yako. Roho ya uharibifu, roho ya kukushusha, roho ya kukuzuia. Maana anayekukataa anazuia usiende katika hatima yako. Na mimi ninamwambia mtu mmoja hapa ya kwamba hayupo ambaye atazuia ufike katika hatima yako, ufike kwenye huduma yako, ufike kwenye ualimu, ufike kwenye uprofesa, kwenye ile elimu yako, kwenye ile biashara yako, kwenye ile huduma. Hakuna atakaye zuia uingie katika ndoa, uwe furaha katika maisha yako kwa jina la Yesu.
Inawezekana wakati mama yako ametunga mimba alitamka maneno na akasema, kwa nini mimba hii? Kwa nini mimba hii? Sijafika wakati wa kunyonyesha. Kwa nini mimba hii? Sitaweza kuitunga. Imekuwaje imeingia? Aliyenipa hayupo. Yale uliyoyatamka, Biblia inasema ya kwamba kuzimu ilisikia, uharibifu ulisikia, mauti ilisikia ukiwa tumboni mwa mama yako. Wakati akisema kwa nini nimebeba mimba hii, alikukataa na ulipozaliwa ndio maana unatembea katika roho hiyo. Kwa jina la Yesu Kristo, haijalishi ya kwamba roho hiyo iliingia ukiwa tumboni mwa mama yako, ng'oka, ninang'oa kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Pengine uliwekwa katika kikapu kama vile Musa alivyowekwa katika kikapu ili akafie mbele, ili mama yake asimwone anavyokufa, maana iliamriwa watauawa wanaume wote wanaozaliwa, watoto wa Ibrania. Inawezekana uliwekwa chini ya mti na mama yako alikutengenezea kisanduku, akasema nitaweka kwenye makutano ya barabara, barabara ya Bagamoyo na ile ya Wazo Hill. Akasema nitaweka kikapu hiki kwenye makutano ya barabara ya Mwanjelwa na ile inayokwenda soko jipya. Akasema nitaweka kwenye kikapu, nami nitakiweka kwenye barabara ya mapanda njia ya Himo inayokwenda Malango na Moshi. Akasema nitatizama kama yupo mtu atakayekuja kumchukua mtoto huyu, nami nitaondoka. Alikukataa mama yako, ninakwambia leo acha kukatae. Yupo aliyekufa kwa ajili yako, alikataliwa ili wewe akuingize, akupokee katika utukufu wako kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ninaiondoa kila laana na roho ya kukataliwa katika maisha yako. Lakini inawezekana yuko mtu ambaye anasema hautoshi kuolewa na yule mchumba. Umewahi kuona mtu anakataliwa? Binti ni mzuri, kwa macho ya nyama ni mzuri, lakini amevalishwa sura, amevalishwa sura ya kipepo. Akikutana na yeye ambaye Bwana amepanga kwa ajili yake, hatakubaliana naye, hataelewana naye, hatamfurahia. Yo damu ya mwana kondoo, kila aliyekuvika hiyo sura ya kukataliwa, ninafanya vita naye na ninaing'oa kwa jina la Yesu. Sura ya kukataliwa, vazi chafu, vazi lililochanika, vazi la magunia, sema navua kwa jina la Yesu. Rudia tena, navua kwa jina la Yesu. Inawezekana ni roho ambayo mtu mbaya anayepigana na wewe, mwenye chuki na wewe, yeye ambaye angependa kuiona anakuwa kwenye nafasi yako, akakutengenezea vazi lililochanika chanika, vazi la magunia. Unakwenda mbele za watu, unaanza kuongea, hawaoni gauni lako zuri, hawaoni kilemba chako, hawaoni nywele zako zilizowekwa na hazijazishikana zile za kipilipili, hawazioni. Wanamuona mtu mchafu, wanamuona mtu asiyefaa. Hautoshi kuwepo kwenye ile nafasi, hautoshi kuwa mmoja wao, hautoshi kutembea njia moja nao. Unashangaa imekuwaje? Mbona nina sifa, mbona nina kila kitu, kwa nini? Kwa jina la Yesu Kristo, yeye aliyenituma niseme na wewe, niseme na wewe ya kwamba walimkataa Yusufu wakamtupa kwenye shimo. Bwana alimfuata shimoni. Hata kama una matope, walikuweka kwenye tope na unatembea na matope, viatu havionekani, yamefika kwenye Magoti, unanawa takea utakaso kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Oh, haleluya.
Haijalishi kwamba
Waliona hautoshi, walikuwa wanahesabu siku, ni lini utatoka, ni lini utahama kwenye kampuni hiyo, ni lini hiyo biashara utaiacha. Walikuwa wanahesabu siku, ni lini utatoka katika viunga vyao, katika nyumba zao. Walikuwa wanahesabu siku.
Nami sikiliza nikwambie, ninahesabu siku ambazo watakutafuta. Uko wapi? Watakutafuta. Uko wapi? Ninahesabu siku ambazo watakutafuta. Uko wapi? Ili wanaokudharau wakuheshimu kwa jina la Yesu.
Amen. Amen, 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 amen. Amen.
Hakuheshimiwa Yesu
Nazareti. Neno la Mungu linasema akihubiri Nazareti, walitaka kumtupa juu ya mlima, au mlima akaondoka, akatoka katikati yao. Hakuponya viziwi Nazareti, hakufufua watu Nazareti, alihubiri Galilaya. Betania akamfufua Lazaro, Kapernaumu akaponya wale waliopoza.
Sikiliza nikwambie, watasikia habari zako ya kwamba ulipokuwa nao ulikuwa hauna heshima, ulipokuwa katikati yao ulikuwa hauna furaha. Watasema ameinuliwa, yuko mahala fulani, sio yeye tena. Ukimwona hautamwamini. Kwa jina la Yesu Kristo Mwana wa Mungu aliye hai, pokea kwa damu ya Mwana-Kondoo zile kamba zilizokatwa, ile roho ya kukataliwa ninaidondosha kwa jina la Yesu.
Oh, haleluya. Wakati Yona anatumwa na Mungu,
alituma
kwenda Ninawi, alituma kuambia Ninawi, within 40 days Ninawi will be burnt by a Holy Ghost fire. Ninawi itaangamizwa, Ninawi itateketezwa. Akaamua kwenda Tarshishi, akaamua kwenda Tarshishi. Hebu mwambie jirani yako, tega sikio. Rudia tena, tega sikio.
Kwenye ile meli
ya kwenda Tarshishi nilikuwemo. Nilikwambia mwambie jirani yako atege sikio.
Kwenye ile meli ya kwenda Tarshishi
nilikuwemo.
Wakati Mungu alipotuma upepo, ile mashua
ikaanza kuimba, na mimi nilitupa gunia la mchele.
Ile mashua ilipoanza
kusukwasukwa, watu walitupa viroba vya mitumba waliokuwa wanakwenda kuuza Tarshishi, mji mkuu, mji wa biashara.
Ile merikebu ilipozidi
kusukwasukwa, na mimi niliomba, nikamwona kapteni anakwenda chini, anashuka kwenye shatre. Akamwona mtu mmoja anaitwa Yona, akamwambia, kwa nini sisi tunatupa mizigo, wewe umejificha huko? Watu wako wanatupa kila walicho nacho kuokoa maisha yao.
Watu wamekwisha
kuomba, sauti zimekatika.
Unafanya nini chini ya merikebu?
Oh, akamwambia, sikia, nilitumwa Ninawi nikakata kona. Ninajua Bwana ameutuma upepo, ninajua Bwana ameutupa upepo, hamtaangamia. Kawaambie watu wa Mungu wanikamate, kawaambie watu wa Mungu wanikamate. Wakisha nikamata wanitupe katika bahari iliyochafuka. Na mimi nilikwenda kushika mguu, nilikwenda kushika mguu wa Yona, nilikwenda kushika mguu wa Yona.
Mbona ushiki kichwa chake? Nilikwenda kushika, nilikwenda kushika mguu wa Yona, nilikwenda kushika mguu wa Yona.
Wewe shika tu, wewe shika begani, shika begani, shika begani. Haujui kushika, shika kama mimi.
Nilikwenda kushika. Haya, zunguka hivi.
Nilikwenda kushika, nilikwenda kushika.
Yona, Yona, hebu tupa kwenye maji.
Alipoingia kwenye maji, alipodondoka kwenye maji,
upepo ukakoma, bahari ikawa shwari. Siku ya kwanza mabaharia walishuka kumtafuta Yona, wakaogelea siku ya kwanza, wakaogelea siku ya pili, wakachoka, wakarudi kwenye merikebu. Mmoja akasema, nimemwona samaki mkubwa, inawezekana amemweza. Wavuvi wa samaki wakasema, na twende nchi kavu, inawezekana atamtapika.
Sikiliza nikwambie, Yona alipotapikwa, nikamuuliza Yona, Yona, nilikuwa na wewe kwenye merikebu, nilikuwa na wewe kwenye merikebu, kwa nini ukaacha tuteseke? Kwa nini Yona hukujitupa mwenyewe? Kwa nini Yona hukujitupa mwenyewe?
Listen to this. Mgeukie jirani yako, mwambie, kwa nini unajikataa?
Kwa nini unajikataa? Kwa nini unajisikia kufa kufa? Kwa nini unataka kujinyonga? Kwa nini unajikataa?
Yona akanijibu akaniambia, ewe roho Eliasaph Mattayo, miaka 2700 ijayo ndipo utakapozaliwa. Oh, sikuweza kujitupa, nilisubiri watu wanitupe, maana watu wakinitupa
Yesu atanipokea, Yesu atanipokea kwa jina la Yesu. Nami namtuma Bwana na roho yake yenye nguvu ya kwamba akupokee kwa jina la Yesu, Mwana wa Mungu aliye hai. Oh, sema nakataa kukataliwa.
Oh, haleluya. Unajua kwa nini watu wanajinyonga? Yupo mtu aliyekataliwa na mchumba wake akanywa sumu. Hujawahi kusikia? Yupo mtu aliyefukuzwa kazi akaona maisha hakuna, akajinyonga. Yuko mtu ambaye ndoa yake ilivunjika akaharibikiwa, kila kitu chake kikaharibika.
Ninasema na wewe, kila roho iliyopandwa katika maisha yako, roho ya kukataliwa, ninaizuia kwa nguvu na uweza wa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Sikiliza nikwambie, unakataliwa kwa sababu wewe ni wa thamani. Sema, mimi ni wa thamani. Anayenikataa,
anayeninenea mabaya, hajui lulu, haijui lulu iliyo ndani yangu. Mimi ni lulu, mimi ni lulu. Sema nasubiri wakati wangu, wakati wa heshima, wakati wa heshima, wakati wa kuinuliwa, wakati wa furaha, kwa jina la Yesu. Oh, haleluya. Acha kuhangaika, njoo
kwa Yesu. Wapo wengine hata kwa sababu ya roho hiyo, kila watakachokifanya hakitafanikiwa.
Roho yako imekataliwa. Ukianza biashara na biashara yako inakataliwa, utawaona wateja wakiingia
kwenye mlango mwingine.
Roho yako imekataliwa kwa sababu mikono yako imewekewa chapa ya kuzimu. Hakuna utakachokifanya
kikafanikiwa. Imekataliwa, imewekewa chapa. Hebu sema, kukataliwa ni kubaya.
Biblia inasema
alidharauliwa Yesu,
alidharauliwa wala hakuhesabiwa, hakuwekwa kwenye kundi ya kwamba yeye ni kitu. Yeye alikuwa zaidi ya Ibrahimu waliyemtaja baba yao, alikuwa zaidi ya Musa aliyewatoa Israeli, maana ni yeye jina lake niko ambaye niko, aliyemtuma Musa kwenda kuwa
Komboa. Hawakujua yeye alikuwa ni Masihi, yeye alikuwa Kristo, yeye ni Mungu katika roho, yeye ni Mungu katika roho. Hawakujua ndiye mwana kondoo ambaye Musa aliwaambia mchinjeni na damu yake kwa tawi la hisopo, mkaiweke kwenye vizingiti vya milango, mkaiweke kwenye mihimu ya milango. Hawakujua yeye ndiye ile damu ya ukombozi. Sikiliza nikwambie, usilie wala usisikitike wala usimtukane yeye anayekukataa. Hata anayekusemea maneno mabaya, maana yake anakukataa katika moyo wake. Yeye anayeweza kusema neno la ulongo juu yako, maana yake amekutoa. Sikiliza, utakataliwa na wengi.
Mwanadamu anakufa, Yesu hafi, ni wa milele. Mwanadamu anafukuzwa kazi, Yesu afukuzwe kazi. Oh, haleluya! Huyo anayekukataa will not decide your destiny. Anayekukataa yeye hana amri juu ya maisha yako. Mwenye amri juu ya maisha yako ni Yesu Kristo. Usimwangalie askofu, usimwangalie mchungaji, usimwangalie rais, usiwangalie wakuu, mwangalie Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Haijalishi umetupwa kwenye bahari, kwenye mito iliyojaa, Biblia inasema haitakugarikisha. Haijalishi amekutupa kwenye moto, oh, Isaya inasema huo moto hautakuteketeza.
Toka, sema natoka kwa jina la Yesu Kristo.
Oh, haleluya! Kwa nini unahangaika? Inawezekana mama yako ameukataa. Ameukataa kwa sababu umemkiri Yesu. Ameukataa kwa sababu hutaki kuabudu miungu. Mtu mmoja asome Isaya. Soma Isaya 8:19.
Kwa nini uende kwa watu
ambao hawana uzima?
Kwa nini wategemee watu
ambao hawana uhai?
Kwa nini wategemee watu
ambao leo wapo na hawapo? Umefika pale Isaya 8:19. Neno la Mungu linasema,
Kitabu cha Isaya sura ya 8 mstari wa 19, Biblia inasema, na wakati watakapokuambia tafuta habari kwa watu wenye pepo na kwa wachawi.
Biblia inasema ndiyo, Sikia, wakati watakapokuambia hebu nenda kwa watu wanaoaguza, nenda kwa wachawi, nenda kwa watu wenye pepo, ujue kwa nini unakataliwa, ujue kwa nini mchumba alikuacha, ujue kwa nini umefukuzwa, ujue kwa nini biashara imekufa, ujue kwa nini huduma imeanguka, ujue kwa nini uko kwenye retirement list, ujue kwa nini unafukuzwa kazi, ujue kwa nini mateso haya. Wakati watakako kwambia nenda kapate habari kwa watu wenye pepo, kwa watu waaguzi.
Waliao kama ndege na kunong'ona,
wanaolia kama ndege wakati wakisema na wewe juu ya sababu ya sura yako kupakwa matope, ya mwili wako kuvilishwa vazi
la magunia.
Je, haiwapasi watu kutafuta habari kwa Mungu wao?
Je, Haiwapasi watu kutafuta habari. Inatosha kwa Mungu aliye hai. Nimekuletea habari njema siku hii ya leo ya kwamba aliyekukataa atashangazwa kesho, ya kwamba aliyekuwa anasema ni wa nini. Bwana anabadilisha majira na nyakati juu yako kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Oh, haleluya!
Yupo mtu uliyemtegemea. Mara ngapi umemtegemea mtu alafu akafa, alafu akafukuzwa kazi, alafu akashindwa kufanya kile ambacho ulitegemea? Sio kwamba ameshindwa.
Ipo roho ya kukataliwa inayokufuata, inayokuzuia, inayosimama kujenga kuta usifike kwenye hatima yako.
Inawezekana umeishi, wazazi wako walifariki, pengine hawakufariki lakini walitengana, pengine hawakutengana mbali.
lakini wako
Umeishi na watu hauoni upendo wao, umeishi na watu wanakubagua, umeishi na watu wanakutesa.
Sikiliza nikwambie, Yesu anasema njoo kwake. Yeye ametayarisha, anatayarisha makao, makao yenye furaha, mahala penye heshima, makao yenye heshima, mahala penye furaha, mahala ambapo hautakuwa na huzuni. Watoto wako hawatafukuzwa. Ikiwa wewe ulifukuzwa, ninakutabiria kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, biashara yako ilikataliwa, ya baba yako ikataliwa, leo inakataliwa kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Huduma yako haijapokelewa, ninakutabiria ya kwamba itapokelewa kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna anainuliwa kwenye utukufu kabla hajakataliwa. Kama haujakataliwa, wewe sio chombo cha Yesu. Kama haujakataliwa, wewe hauna kitu, hauna kitu. Kuzimu haioni chochote kile. Kwa jinsi moja ama nyingine ulikwisha kukataliwa. Yupo mtu aliyekuwa anahitaji hiyo nyota, akataka usiendelee kuishi, akataka usiendelee kuishi ili asimame mahala pako. Oh, Yesu akamwambia Petro, Yakobo na Yohana, imenipasa kwenda Yerusalemu, huko nitapata mateso na kukataliwa, na kukataliwa, na kukataliwa. Nikishakataliwa nitakufa, nitakufa, nitafufuka, maana imeandikwa kwa njia ya mauti Yesu Kristo alikufa ili amuharibu yeye aliyekuwa na nguvu ya mauti, yaani Ibilisi. Roho ya kukataliwa iligongomelewa msalabani kwa jina la Yesu. Sema anguka. Rudia tena, anguka kwa jina la Yesu.
Simama pale ulipo.